Taarifa ni nani?
Pia ni mfiwa. Najisikia vibaya sana kupatwa na huu msiba. Kitendo kinachotukera zaidi, shule yetu ya msingi Mboli wiki kama tatu nyuma imetumiwa na serikali milioni 13, hela ambazo inatakiwa zijenge vyoo, bajeti ishaisha. Sasa kitu cha kushangaza, milioni 13 wanakwenda kuchimba sehemu ambazo ni hatarishi. Unaona? Na wakati trip ya mchanga sisi huku 30,000, 40,000, milioni 300,000 tu zilikuwa zinatosha trip 10 na mchanga unabaki. Lakini tunasikitika watoto tunakuta tunaambiwa si asubuhi kwamba kuna watoto wamefukiwa na mchanga, tunakwenda kukuta kifusi ambacho hawakustahili kwenda kuchokonoa kule mchanga.
Majeruhi watano na maiti mitatu mpaka sasa ambazo tumezifanyia uchunguzi, tumejihakikishia kwamba ni maiti.
Kilichotokea hapa katika kijiji cha Mboli, tumesikia Lwange kule bondeni kwenye korongo letu. Baada ya kwenda tukakuta kifusi kimefikia wanafunzi, watu wananchi wakakusanyika, ikapigwa kengele, watu wakakusanyika kwenda kufukua kule kwenye ile tukio. Inaonekana wanafunzi walikuwa wametumwa na walimu kwenda kuchukua mchanga. Sasa kwenye lile korongo walikuwa ni korongo kubwa ambalo limenyanyuka. Sawa, wao walikuwa wanachukua mchanga chini ya ngema. Sasa bahati mbaya ile ngema ikashuka ikawafunika wale watu.
Watoto wamefariki pale. Tuna maswali ya kujiuliza. Walienda peke yao? Nani aliwatuma? Je, ilikuwa ni wakati wa darasani? Kwamba mchanga kwenye mto na kokoto kwa wanafunzi zimepigwa marufuku. Kazi za maendeleo, maelekezo ya serikali ziachwe kwa wazazi, watakaa watapanga wao wenyewe, wana akili timamu. Wanafunzi waliofariki, wa kwanza ni Rehema Alex, huyu ni binti wa darasa la 4. Mwanafunzi wa pili aliyefariki ni Daudi Enoch Machea wa darasa la 5. Mwanafunzi wa tatu aliyefariki ni Ezra Lucas Hamisi.